Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa ndugu mpendwa Eusebius Alfred Nzigilwa, mpaka sasa umekuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na askofu wa heshima wa Mostikori, na sasa uliyeteuliwa kuwa mchungaji wa kanisa la Mpanda. Salamu na baraka za kitume kwako. Kati ya mahangaiko ya Baba Mtakatifu yanayohusu uongozi wa kanisa ambayo kwa hakika umekabidhiwa na Mwenyezi Mungu, uteuzi wa maaskofu ni jambo mojawapo, kwa sababu hao wanashughulikia uokovu wa waamini. Basi kwa vile jimbo la Mpanda limebaki bila askofu baada ya sisi kumteua kiongozi wake wa kiroho ndugu mpendwa Gervas Yohanes Nyaisonga kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya, inatupasa kumteua mchungaji mwingine wa kuliongoza. Basi wewe ndugu mpendwa, kwa vile umeonesha mwenendo mwema katika maisha na unayo elimu ya imani Katoliki, tena umefanya utume mzuri wa kiaskofu, tunakuweka kuliongoza jimbo hilo. Kwa hiyo, tukizingatia ushauri kutoka Kongregasio ya Uenezaji wa Imani kwa Mataifa, kwa mamlaka yetu ya kitume, tunatamka na kukuweka wewe kuwa askofu wa jimbo la Mpanda, tukikuondolea majukumu yake na madaraka ilivyokuwa navyo mpaka sasa. Tunakupa haki zote za madaraka na kukutakia wajibu zote zinazoambatana na uteuzi huo kadiri ya sheria za kanisa. Kwa hiyo, wajulishe waklero na waamini wote na jimbo lako kuhusu uteuzi wako huu ili waufahamu, nao waweze kutii maagizo utakayotoa waongoza, kwani ni kwa faida yao wenyewe. Zaidi ya yote, tunapenda kukuhimiza ndugu mpendwa, ili katika kutekeleza kwa bidii na ari kubwa utumishi wako wa kiaskofu, siku zote uwe Kristu mwingine. Umtangaze yeye waziwazi kwa maneno na matendo yako. Imetolewa Roma Laterano tarehe 13 mwezi Mei mwaka wa Bwana 2020, katika mwaka wa 8 wa upapa wetu Francisco Papa. Tumshukuru Mungu. Makofi.
Kinachofuata sasa ni kumwomba Mhashamu Baba Askofu Mkuu na kiongoza ibada aweze kujongea kwa ajili ya tukio la kusoma kusimikwa rasmi.
Naam, mtazamaji na msikilizaji mpendwa, baada
Kwa utukufu wa Mungu Baba Mwenyezi na mwanaye.